Tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI, Suleiman Jafo ameagiza kufungwa kwa mifumo ya elektroniki katika vituo vyote vya afya na hospitali za wilaya hapa nchini kwa ajili ya kuboresha ukusanyaji wa mapato ya taifa. Taarifa na Mwanaidi Chum.
Jafo ametoa agizo hilo alipokuwa akitembelea kituo cha afya katika kata ya Sunya ambacho kimepokea fedha shilingi milioni 400 kwa ajili ya ujenzi wa kituo hicho. Pamoja na kuwapongeza watendaji wa halmashauri wa wilaya ya Kiteto kwa usimamizi mzuri wa fedha hizo, Waziri Jafo ametoa maagizo ya kufungwa kwa mifumo ya kielektroniki ya ukusanyaji wa mapato ili vituo hivyo vitakapokamilika viweze kukusanya mapato ipasavyo ili kutoa huduma bora kwa wananchi.
Hakikisheni, na nitoe agizo hili kwa vituo vyote vinavyojengwa, vituo vyote vinavyojengwa Tanzania, wanapokamilisha hii miundombinu wahakikishe wameweka na mfumo, na nyinyi hakikisheni weka mfumo wa ukusanyaji wa mapato kwa njia ya elektroniki. Vituo vyote tunavyovijenga vyote, ninawaelekeza halmashauri zote waweke mifumo ya nini? Ya electronics. Haiwezekani mtu wa kawaida anachukua fedha zake anaenda kujenga dispensary yake au kituo cha afya, ametumia pesa, anaajiri watu, anawalipa mishahara, ananunua madawa, anachukua na watu wa ufagiaji, alafu wananchi wanaenda pale wanapata huduma nzuri mwaka mzima. Ninyi hapa watu wa Sunya tunawekea majengo ya kisasa kwa gharama zote za serikali, then baadaye mtapata vifaa vyote vinavyohitajika hapa. Watumishi hawa wanaokuja hapa wote watalipwa na serikali na madawa yataletwa na serikali, ambayo bajeti yake sasa hivi imeongezeka kutoka bilioni 31 mpaka bilioni 269. Alafu mtu anakuja hapa, licha watumishi wanalipwa na serikali, alafu mtu anakuja hapa anasema nini? Anakosa dawa. Maanake tuna poor management, usimamizi ukawa nini? Usiokuwa sahihi. Kwa nini mtu binafsi analipa mpaka wafanyakazi, tayari utakuta huduma inapatikana vizuri. Wewe medical officer in charge uko wapi? Utakabidhiwa hichi kituo usimamie vizuri. Sawa? Na kamati yako ile ya afya usimamie vizuri. Hivi vituo tunataka tufunge vyote mifumo ya electronic.
Akizungumza na wananchi wa kata ya Sunya, Waziri Jafo amewahakikishia wananchi kuwa serikali imejipanga kuwatumikia ipasavyo katika kuhakikisha wanapata maendeleo ikiwemo uboreshaji wa miundombinu kama ambavyo serikali imekuwa ikifanya.
Wananchi wa Sunya, barabara yao ya kilomita 88 mpaka unafika pale Namalok iweze kufunguka vizuri. Na bahati nzuri watu wanasema upele umempata mkunani. Langu kubwa nitasimamia mpaka tone langu la mwisho kuhakikisha watu wa Sunya barabara yao inakamilika vizuri na wao wanatembea. Sasa fedha imeingia shilingi milioni 400. Lakini bajeti yenu hapa mna shilingi milioni 700. Milioni 300 itayobaki imeshapelekwa bohari ya dawa MSD kwa ajili ya kununua vifaa vyote. Majengo hayo yatapokamilika yaje kuletewa vifaa vinavyohitajika kwa majengo.
Mwanaidi Chum.